I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Mwaka. Nataka kuleta ujumbe wa mwaka ambao ujumbe huu ni habari ya mwaka mpya. Bwana asifiwe sana. Nataka kuongea juu ya mwaka mpya kwa sababu sisi zote leo hii tumekaa tuna matarajio ya mwaka mpya. Dunia nzima saa hii, dunia nzima wanagojea mwaka mpya. Wengine washaruka, wengine wanagojea kama sisi. Lakini ya muhimu ni kuelewa ya kwamba hii ni jambo la muhimu sana kwetu sisi zote. Bwana asifiwe sana. Maana mwaka, tunapoongea juu ya mwaka, tunaongea juu ya majira, juu ya nyakati. Baada ya mwaka huu kuna mwaka mwingine, na hivyo hivyo ndivyo ilivyo nyakati. Unatoka kwa wakati huu unaingia kwa wakati mwingine, na kila wakati una mambo yake. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Na hiyo ndio sababu tumekuja hapa, kwa sababu tunakuja kufurahia ili kupata kualika mwaka ujao ambao ni wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini nataka kuambia pia, wakati huu wa kusherehekea kuingia kwa mwaka mwingine, watu wengi wanaisherehekea na njia tofauti. Kuna wengine wameenda kwa bar, kuna wengine wako katika shughuli zingine, kuna wengine wanataka kuruka na watu, na wengine wanataka kurukwa na hawa. Hiyo yote iko katika sherehe ya mwaka, kuruka mwaka. Bwana asifiwe sana. Lakini ujue ya kwamba kila jambo ambalo unafanya dunia hii iko na consequence yake. Bwana asifiwe sana. Inategemea vile utakavyoruka, na vile utakavyoruka ndivyo itakupea mwelekeo wa mwaka ujao. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Isaia 43 mstari wa 18 na 19. Maandiko yanasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Bwana asifiwe sana. Hii habari imenenwa na mtumishi wa Mungu Nabii Isaia. Na hii ulikuwa ni ujumbe ambao uliletwa kwa wana wa Israeli wakati walipokuwa katika utumwa Babiloni. Bwana asifiwe sana. Ili upate kuelewa, ni vizuri nikurudishe nyuma ili uweze kuelewa kwa nini Isaia alikuwa ananena habari hii kwa wana wa Israeli. Maandiko tunaelewa vizuri ya kwamba baada ya mfalme Sulemani, Solomon, ufalme huo wa Israeli ulipata kugawanyika na zikawa falme mbili. Falme moja ni ile ambayo inaitwa ya kaskazini, ambayo ndiyo Israeli, na falme ya pili ilikuwa ni ufalme wa kusini ambao ndio ufalme wa Yuda. Bwana asifiwe. Haleluya. So hizi falme mbili baada ya kugawanyika wakaanza kuishi na njia zao zikawa hazikumpendeza Mungu. Wakati wameendelea sana, ule ufalme wa kaskazini, ufalme wa Israeli, ukaasi Mungu, na Mungu akaachilia hawa wakawa mateka wa Asiria. Hivyo hivyo Mienendo ya Yuda haikuwa mzuri sana, na Isaia ananena na Yuda. Ukianza kuona mwanzo wa Isaia 1:1 hadi 4, lakini wacha nisome mstari wa 3 ambao unasema, ng'ombe anamjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hawajui, watu wangu hawafikirii. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 4 inasema, ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazaao na wawatenda mabaya, watoto wanaoharibu, wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana na kurudi nyuma. Bwana asifiwe. Isaia anawaongelesha taifa la Yuda na kuambia jinsi Israeli wamemwacha Bwana. Bwana asifiwe sana. Na wapendwa, nataka kuwaletea ujumbe huu tunapoenda kuvuka mwaka. Ujumbe wa Bwana ni kwamba tumeacha Bwana, anahitaji tumrudie. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka tumrudie. Taifa wakati wote linapoachana na Mungu, Mungu anaanzaga kuliachilia, linaanza kuwa katika utumwa. Hili taifa likamwacha Bwana, likaingia katika dhambi, naye Mungu akaliachilia hili taifa likaingia katika mateka. Bwana asifiwe sana. Na tunaona katika Isaia 39 mstari wa 5, Isaia anaanza kusema, ndipo Isaia akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana wa majeshi, tazama siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyoonekana akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli. Hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana. Na baadhi ya wana wako utakaowazaa watakaotoka kwako watachukuliwa mbali na watakuwa matowashi katika jumba la mfalme wa Babeli. Bwana asifiwe sana. Bwana ananena na Yuda, anawaambia kwa sababu nimewajaribu, nimewanenea sana na hamujasikia, basi habari ndio hii, hakuna kitu itakayosalia mpaka na watoto wako wote wataishia katika Babeli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, wapendwa, wacha niwaambie, sababu ile imefanya tujikute Babeli sio kwa sababu ingine, kwa sababu tuliziacha njia za Bwana, tukakuja na njia zetu wenyewe, tukaanza kuabudu Mungu vile tunataka, tukaanza kuvaa vile tunataka, tukaanza kuishi vile tunataka, tukamwacha Mungu wa kweli. Bwana anasema hivi, usiku wa leo tunapoingia mwaka ujao, tumrudie Bwana. Bwana asifiwe sana. Tumrudie Bwana, sisi na watoto wetu, sisi na jamaa zetu. Bwana asifiwe sana. Na leo ninatangaza katika hii siku tunapoenda kuingia mwaka mpya, wewe ambaye umekuwa ni mateka, wewe ambaye umekuwa mateka, mateka, leo Bwana anakufungua. Bwana anaenda kukuweka huru katika jina la Yesu. Kuna watu wamekuwa watumwa wa dhambi, leo Bwana anaweka huru. Kuna watu wamekuwa watumwa katika dunia hii, leo Bwana anaenda kuwaweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Bwana wakati huu wote wana wa Yuda au wana wa Israeli wakajikuta sasa wakiwa mateka Babeli. Bwana asifiwe sana. Na wakiwa katika mateka kule Babeli, miaka 70 imeisha. Mungu anakuja tena kupitia kwa Isaia. Bwana asifiwe sana. Anazungumzia taifa lile la Yuda ambao lilikuwa sasa limekuwa watumwa wa Babeli.
Anawaambia sikizeni. Bwana asifiwe sana. Bwana anawazungumzia, anawaambia habari hii, sikizeni, msahau yaliyopita. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sasa hivi niko karibu kutenda jambo jipya. Bwana asifiwe sana. Akasema msahau yaliyopita, kwa sababu wakati huu niko karibu kutenda jambo jipya. Bwana asifiwe sana. Ujumbe wa Mungu siku ya leo anatunenea siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Tunapoingia mwaka ujao, jambo la kwanza anatuambia do not dwell in the past. Bwana asifiwe sana. Maana inasema remember not the former things, nor consider the things of old. Bwana asifiwe sana. Mungu mwenyewe ananena na Waisraeli, anawaambia sikizeni. Kama ni Muhindi angewaambia sikija. Bwana asifiwe sana. Anawaambia sikizeni wapendwa, ninafanya jambo jipya. Bwana asifiwe sana. Lakini hili jambo naenda kufanya, lazima tusahau mambo ya kale, mambo yaliyopita. Tusahau mambo yaliyopita. Bwana asifiwe sana. Mungu ananena na Waisraeli wakiwa katika nchi ya utumwa. Mungu anawakumbusha ya kwamba waliona mambo makuu. Bwana asifiwe sana. Waliona bahari ya Shamu ikifunguka. Walikula chakula cha mana kule jangwani. Lakini Mungu anawaambia ya kwamba mliona tukipigana vita mkapata ushindi, lakini leo hii nataka msahau yale mambo yote tuliona na tulifanya, kwa sababu kile ninaenda kufanya sasa hamujawahi kukiona. Bwana asifiwe sana. Kile naenda kufanya sasa ni zaidi ya bahari ya Shamu kufanya njia, ni zaidi ya chakula jangwani, ni zaidi jambo ambalo naenda kufanya sasa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mara nyingi tumedwell in the past. Wapendwa, wakati unaingia mwaka mpya na unaendelea kufanya mambo vile ulikuwa unafanya 2021, yani photocopy. Bwana asifiwe sana. Oh, wanaita copy paste. Bwana asifiwe sana. Una copy paste 2021 unaweka kwa 2022. Hiyo ni hatari. Bwana asifiwe sana. Because kile Bwana anataka kufanya 2021 hujawahi ona, haujaijua. It is not like anything else you've seen in 2021. Bwana asifiwe sana. Sasa wao una copy paste 2021 unaweka, Mungu anakuambia sikia, wacha hiyo mambo ya copy paste, ondoa hizo zote, because what I'm about to do you've never seen it. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Unaelewa ya kwamba adui amedwell na mambo ya past. Hapo ndio anatukamatia. Hapo ndio sisi anatuambia kwamba wewe au hakuna mahali unaenda, kwa sababu kwenyu hakujawahi kuwa na mtu amewahi hata kufaulu. Na Mungu anakuambia sikia, I'm about to do something. Bwana asifiwe sana. Do you perceive it? Anasema do you perceive? Unaiona? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anatuambia hivi katika kitabu cha Wafilipi 3:13. Anasema, ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikisahau yaliyo nyuma, nikayachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo nifikirie mende ya dhahabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Paulo anasema mimi sijidhanii nafsi yangu Kwamba nimekwisha kushika kile nahitaji. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna kitu ninajua ya kwamba ninasahau. Bwana asifiwe sana. Yaliyo nyuma yangu. Bwana asifiwe sana. Wito wa Mungu siku ya leo tunapokaribisha mwaka ujao ni ya kwamba lazima tutoke kwa mambo ya 2021. Mawazo yetu lazima leo hii yabadilike, tujue ya kwamba tumeingia 2022. Don't live 2022. Usiishi 2022, uishi 2021. Bwana asifiwe sana. Unfortunately, hata kuna watu ambao 2021 waliishi 2016. Bwana asifiwe sana. Your future is based on what God is going to do in your life today. Bwana asifiwe sana. Hagai 2 verse 9 inasema, Hagai 2 verse 9 inasema hivi: utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe sana. Mungu anatuambia kwamba whatever will happen next year, Bwana asifiwe sana, will be greater than whatever has happened. Wana wa Israeli, actually what God was speaking to them, anawaambia forget about the failures. Bwana asifiwe sana. Sahau mahali ulishindwa. Sahau mahali ulishindwa. Bwana asifiwe sana. Labda 2021 ulijaribu biashara haikufaulu. That does not mean you are a failure. Bwana asifiwe sana. Sahau hiyo yote. Jua ya kwamba utukufu ambao uko, mimi nataka kufanya mambo makuu kuliko yale nilifanya. Bwana asifiwe sana. Unajua kwa nini ananena na Waisraeli? Mungu aliwapa wana wa Israeli land, the promised land. Walipofika kule wakaitisha mfalme. Yule mfalme waliyeitisha akawa mislead. Bwana asifiwe sana. Tunaenda 2022, tuombe Bwana atupe viongozi. Hao watu Mungu akawapa hekalu. Badala ya kuabudu Mungu wakaabudu miungu ya kigeni. Wale watu wale tu Mungu akawapa utajiri, wakaharibu utajiri ule. Akawapa Yesu, wakamkataa. Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli kila wakati walifanya dhambi, kila wakati walianguka, lakini Mungu huyu ambaye is so gracious, amejawa na neema, bado anawaambia sikia, bado nataka kufanya kitu. Bwana asifiwe sana. Bado nataka kufanya kitu. Let me tell you tonight ya kwamba it is not over until God has said it is. Bwana asifiwe sana. Watu wanaweza kuwa wamekubandika majina, wewe mwenyewe unaweza kuwa umefika mwisho. Siku ya leo na kuambia Bwana hajamalizana na wewe. Katikati ya mambo hayo yote, Bwana bado anasema ninataka kufanya jambo jipya katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anasema hivi katika Isaya 55 mstari wa 7 ya kwamba mtu mbaya na aache njia zake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Bwana asifiwe sana. Bwana anasema njoo, sijamalizana na wewe. You may have failed, you may have sinned, lakini Mungu bado anakuambia njoo mwanangu, acha tu hizo njia na mimi nitakuokoa. Bwana asifiwe sana. Katika Methali 24 mstari wa 17 anasema usifurahi adui yako angukapo, wala moyo wako usishangilie ajikwaapo. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tusifurahie wengine wanapoanguka, tusifurahie wengine wanapojikwaa. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord. Na Ayubu, Job, anasema katika Job 8 verse 5, wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi yako yakawa yako kufanikiwa. Ukifanya nini? Ukimtafuta Mungu. Bwana asifiwe sana. Jameni, mwaka huu umekuwa na mambo yake. Mwaka huu tumeacha Mungu. Mwaka huu tumefanya mambo ya kuchukiza Mungu, lakini anasema hajachoka na sisi. Tukimtafuta ako tayari kuturejesha. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Jambo la pili ni kwamba Mungu anasema hivi alipokuwa ananena na Waisraeli ya kwamba understand your present. Elewa mahali ulipo. Isaiah 43 verse 19. Tazama, nitatenda neno jipya na sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Understand your present. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema hivi, unaweza kuwa uko katika desert, kwenye nyika. Bwana asifiwe sana. Elewa mahali uko. Unaweza kuwa nyikani, mahali hakuna maji, lakini hapo hapo anasema nitafanya njia. Bwana asifiwe sana. Hata jangwani. In other words, Mungu anasema hivi, haijalishi uko hali gani leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi hii mwaka imekupeleka aje, lakini inaweza kuwa imekusukuma sana mpaka imekufikisha mahali ambapo huoni mbele wala nyuma. Mungu anasema nitatengeneza njia. Bwana asifiwe sana. Hajiri, maandiko inasema alipofukuzwa ni Abrahamu na mtoto wake Ismail, walipoenda katika jangwa na ile mkate alipewa ikaisha na maji ikaisha, maandiko inasema akamweka mtoto kando kwa sababu hakutaka kuona mtoto wake akifa, na alikuwa amefika mwisho, alijua hakuna any other hope. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa umefika kiwango kama hiyo, mahali ambapo huoni any hope. Maandiko inasema Mungu akasikia kilio cha mtoto, akamwambia Hajiri, tazama kisima cha maji. Bwana asifiwe sana. Huyu Mungu anaweza kufanya chochote katikati ya jangwa. Bwana anasema ya kwamba jangwa sio destiny yako. I want to do something new. Nataka kutengeneza njia katika hiyo jangwa. Bwana asifiwe sana. Lakini elewa uko mahali gani leo tunapovuka mwaka huu. Kile kitu Bwana anataka kukufanyia 2022 ni kwamba katika hiyo jangwa ambao wewe unapitia, Mungu anaenda kutengeneza njia. Jambo la tatu ni kwamba look up to the future. Angalia mbele. Kutoka mahali ulipo, kuwa na tumaini, angalia mbele. Bwana asifiwe sana. Alimwambia Hajiri, tazama utaona kisima. Angalia mbele, usiwe mtumwa wa hiyo hali. Hauoni mahali ingine, unaona tu hiyo, unaona tu hiyo shida, unaona kutofanikiwa, unaona kutoendelea. Bwana anasema look up from where you are to your future. You have a better future. Bwana asifiwe sana. Maana if you want a new beginning in your life, lazima uinue kichwa chako juu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utaona your future. Bwana asifiwe sana.
Jeremia chapter number 1 verse 11. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Bwana asifiwe sana. Bwana ananena na Yeremia, anamwambia unaona nini? Bwana asifiwe sana. Wacha nikwambie ni nini unaona 2022. Bwana asifiwe sana. Kile kita determine mwaka wako wa 2022 ni kile unaona sasa. Bwana asifiwe sana. If you are seeing failure, you will still fail. Bwana asifiwe sana. Ikiwa unaona ushindi, ndugu yangu, dada yangu, utakuwa mshindi. Abrahamu alikuwa katika hali kama hiyo. Baada ya wao kukosana, wamekuja na Lutu, alafu wamefika mahali wachungaji, kukawa na farakano. Maandiko inasema kwamba wakakosana, na walipokosana basi Abraham hakutaka maneno mingi, akamwambia Lutu, chagua mahali unataka kwenda. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inasema Lutu akachagua the plains of Jordan. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Baada ya hiyo Abraham anashangaa, maana kile Lutu amemwachia ni jangwa na milima. Bwana asifiwe sana. Mungu anamwambia Abraham, Genesis 13 verse 14 and 15. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uinayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Bwana asifiwe sana. Mungu anamwambia Abrahamu, hii jangwa ambayo umewachwa nayo is not your future. Bwana asifiwe sana. Kile unahitaji tu kufanya ni kuinua macho yako na utazame. Bwana asifiwe sana. As we are heading to 2022, it all depends na vile wewe unaona huo mwaka. Bwana asifiwe sana. It all depends na vile wewe unaona huo mwaka. Tunaweza kukuambia, tunaweza bandika huu mwaka majina, the year of God's favor and all that. Lakini let me tell you, all that will never change you. What can change your future is what you are seeing in 2022. Bwana asifiwe sana. Kile tu kinaweza kubadilisha maisha yako ni kile wewe unaona 2022. Lakini kama wewe bado umekwama 2021, una copy paste, unaweka 2022, hiyo shida utaendelea nayo. Bwana asifiwe sana. Lazima ikuje into your mind that you are entering into another season, a better season than the one that you have been. Umekuwa katika jangwa, lazima ujue ya kwamba katika hii jangwa Bwana amenitengenezea njia. Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue ya kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.